Ni Mary Mwoki akiripoti kutoka kaunti ya Murang'a, eneo la Mlimani. Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Kwale imesema imejitahidi kulipa madeni yote yaliyokuwa yanadaiwa na wasambazaji wa dawa hospitalini licha ya kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za kaunti kutoka kwa serikali kuu. Akizungumza alipofungua zahanati mpya ya Bonje, gavana wa kaunti hiyo Fatuma Achani amesema tatizo lililokuwepo la ukosefu wa dawa limetatuliwa baada ya kulipa madeni hayo na sasa wamepata dawa za kutosha kuwahudumia wagonjwa katika hospitali zote za kaunti hiyo. Gavana huyo anasema watawaajiri wahudumu zaidi wa afya ili katika kila awamu kuambatana na fedha watakazokuwa wanazipata kwenye bajeti za kila mwaka.
Tukainamisha vichwa tuka.
Na vile vile pia tumesema tutaenda tuhakikishe na wanaajiriwa, lakini mara nyingi
Stahiki gavana.
Kamati. Jehova tunasema.
hospitali yenu hii ilipofunguliwa tulileta dawa, ndivyo? Na jana dawa zingine pia zikaletwa tena pale ndani, dawa zimejaa. Tuko na challenge ya wahudumu. Hospitali zetu sasa hivi zimefika zaidi ya 170. Wahudumu wa afya wamekuwa kidogo. Tunaendelea kuajiri polepole, lakini kwa sababu ya fedha pia hatuwezi kuajiri wengi. Lakini hapa Bonje tumeona need ya kuwa patahitaji kuongezewa, lakini for the time being mimi naomba muendelee kuhudumia wananchi. Baadaye tutaangalia vile ambavyo tutaweza kusaidiana na nyinyi ili wananchi wetu waweze kupata huduma bora inshallah.
Katika hesabu ya haraka imesaidia jamii hii hospitali. Ile kazi ngumu ambayo tulikuwa tumewapatia sana sana kina mama kuenda mpaka Mazera.
Ni usiku ni mchana tunapata tabu, tumelia sana, watoto kupima mpaka Mazera ama Miritini. Umgonjwa huna pesa ya pikipiki, wapiga mguu hapa mpaka Miritini ama Mazera. Ukifika huko umezidiwa na ule ugonjwa, lakini kumbe ilikuwa ni lengo na sababu tufike siku ya leo tufunguliwe dispensari yetu.